Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wale wote ambao tunapatana saa hii na wale ambao wataipata hii video kwa muda mwingine baadaye. Amani ya Mwenyezi Mungu na baraka zitokazo kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja na ninyi. Kwanza kabisa ninawasalimu katika jina safi la jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Imempendeza Mungu masaa kama haya tukajifunze neno la Mungu kwa ufupi kabisa. Kwa majina mimi naitwa Daudi Juma Bomani. Ninampenda Yesu Kristo na ninapenda kweli na ninapenda Biblia. Na kabla ya yote, kwanza ningependa tuanze kuomba ili tukaangalia somo la leo linalenga kitu gani. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba yetu uliye mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo. Umetupa nafasi nyingine tena kujifunza neno lako masaa haya. Maelfu kwa maelfu masaa haya wameaga dunia, lakini sisi, mimi na huyo anayetazama hii video, tupo hai. Sio kwamba tupo wema sana, bali ni neema yako tu imetufunika. Na ili kusudi tukalitukuze na tukaangalie njia zetu ili tukawe salama hata tutakapolala usingizi wa mauti, tukalale katika Kristo Yesu. Hilo ndilo ombi letu. Ukawabariki hata wale ambao bado hawajafikiwa na neema ya kukujua wewe, ukawafikie. Nimeomba haya nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Somo linasema kwamba ujumbe wa malaika watatu. Tutaenda kuangalia huu ujumbe wa malaika watatu. Huu ujumbe wa malaika watatu tutaenda kuangalia katika kitabu cha Ufunuo. Katika Ufunuo 14 aya yake pale ya 6, Biblia Takatifu inasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Huyu malaika wa kwanza alikuwa anaruka na ujumbe huo. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Akaendelea kusema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyu ni malaika wa kwanza aliruka na ujumbe unaosema maneno hayo. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Hapa tunaona pia malaika wa pili alikuja na ujumbe unaosema kwamba Babeli umeanguka. Tunaendelea kusoma kwamba na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Hapa pia huyu malaika watatu anasema kwamba tusimsujudie mnyama wala sanamu yake na wala tusipokee chapa ya jina lake. Hapa katika siku au masaa ya leo tutaenda kumwangazia huyu malaika wa kwanza, na Mungu akitujalia nafasi nyingine tena tutaenda kuangalia ujumbe wa malaika wa pili, lakini leo tutaangalia sana ujumbe wa malaika wa kwanza. Huyu malaika wa kwanza anasema kwamba watu warudi katika ibada ya kweli, watu warudi katika kumwabudu Mungu aliyeumba. Kwa hiyo ili tumjue malaika wa pili ujumbe wake, lazima tuanze kujua ujumbe wa malaika wa kwanza unaotutaka tumrudie Mungu aliyeumba.
Msujudie huyo peke yake. Katika ulimwengu huu ambao umedanganywa sana, watu wengi tumekosa kumjua Mungu wa kweli ni yupi aliyeumba. Ndio maana leo hii huwezi ukashangaa kuona watu wengine wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu wanyama, kwa sababu dunia hii imekuwa na mambo mengi ya madanganyo. Kwa leo tutaenda kujifunza tukamjua huyu Mungu aliyeumba ni nani. Tutakapomjua basi, kwa mujibu wa Biblia itafaa kabisa huyo ndiye tumpelekee ibada. Sasa ili tumfahamu huyu Mungu aliyeumba, ningependa tukaanze kabisa kitabu cha Mwanzo ili tukaangalie huyu Mungu aliyeumba ili tupate kumwabudu yeye ni nani. Na tutaenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo 1 na aya yake pale ya 26. Nayo inasema, nitaanza pale 26, inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Hapa sasa tunaona kwamba kuna maneno ambayo Mungu aliyaongea. Mungu alisema kwamba, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapa Mungu alisema ni mmoja, lakini anaongea tena na zaidi ya mmoja. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa ili tumfahamu huyu Mungu aliyeumba na alikuwa anasema na nani wamfanye mtu kwa mfano wao na kwa sura yao, lazima tujue kwanza ni nani mwenye mfano wa Mungu na ni nani mwenye sura ya Mungu. Tukimjua huyo mwenye mfano wa Mungu na mwenye sura ya Mungu, basi tutakuwa hatuna tashwishwi ya kusema kwamba huyo ndiye aliyekuwa anasema na Mungu. Basi kwa sababu neno la Mungu ni taa, hebu tuangalie katika kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai pale 1, kitabu cha Wakolosai 1 inasema, Wakolosai 1 aya yake ya 15. Wakolosai 1:15, Biblia inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Umesikia hiyo? Hapa tunaambiwa huyu Yesu yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yaani yupo Mungu asiyeonekana, lakini huyu Yesu sasa ndio mfano wa huyo Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo katika Mwanzo 1:26 pale tumeona Mungu alisema na mwingine ambaye akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo tumeshampata wa kwanza mwenye mfano wa Mungu. Mwenye mfano wa Mungu ni Yesu Kristo. Bado tumtafute mwingine mwenye sura ya Mungu ni nani? Bado pia tutatumia hii hii Biblia katika kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto 4 aya yake ya 4, nayo inasema katika Wakorinto wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Amina, amina. Hapa tena tunaona kwamba mwenye sura ya Mungu bado tena amekuwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tumempata mwenye mfano wa Mungu ni Yesu Kristo, na mwenye sura ya Mungu pia bado ni Yesu Kristo. Kwa hiyo pale Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu katika Mwanzo 1:26, hakuna mwingine aliyekuwa anamwambia zaidi ya mwanawe. Kwa maana tumegundua kwamba hakuna mwingine mwenye mfano wa Mungu na mwenye sura ya Mungu katika Biblia tofauti na mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu Na kwa sura yetu. Mungu alikuwa anaongea na mwanawe. Hebu tupige hatua katika kitabu cha Injili ya Yohana. Katika kitabu Injili ya Yohana, Injili ya Yohana pale tutaangalia Injili ya Yohana 17 aya yake ya 5. Katika Injili ya Yohana 17:5 pale inasema, na sasa Baba unitukuze, inasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako. Hapa pia Yesu anaomba akisema kwamba Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kwako. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo alikuwa na utukufu kabla ya ulimwengu kwako, na sasa anasema Baba mtukuze kwa utukufu ule aliokuwa nao kabla ya ulimwengu kwako. Kwa hiyo tumegundua kwamba huyu Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya ulimwengu huu kwako. Yesu Kristo yeye alikuwepo. Ndio maana anasema kwamba na sasa Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kwako. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo ndiye aliyeumba kupitia Mungu Baba ndiye aliyeumba kupitia kwa Yesu Kristo kabla ya vitu vyote kuumbwa. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo ndiye aliyeambiwa na Baba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo mwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu ni Yesu Kristo ambaye alikuwapo kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo huyu Yesu yeye, Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo kabla ya kiumbe chochote kuwapo, Yesu alizaliwa na Baba. Pia tutaenda kuangalia kitabu kimoja ambacho ni kitabu cha Methali. Katika kitabu cha Methali pale tutaenda kuangalia pia. Nipo pale katika kitabu cha Methali. Naam, kitabu cha Methali. Katika kitabu cha Methali sura yake ni ya 30. Tutaanza aya yake ya pili pale, inasema kwamba hakika nimekuwa kama mnyama, wala si mtu, wala sina ufahamu wa mwanadamu. Aya yake ya tatu inasema wala sikujifunza hekima, wala sina maarifa ya kumjua mtakatifu. Aya yake ya nne inasema ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Swali. Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Swali. Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Swali. Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Swali. Je, jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Hapa nina tafsiri mbili za Biblia. Nina tafsiri hii ya Union Version, pia nina tafsiri ya Habari Njema. Katika kitabu hiki cha Methali ningependa tujifunze kwa kutumia tafsiri hizi mbili za hii Biblia ili tupate kuelewa vizuri maneno yaliyotumika hapa. Nitaenda kusoma pia hii Habari Njema katika sura ya 30 aya yake ya pili. Inasema hivi: mimi ni mpumbavu mno, wala si mtu, nayo akili ya binadamu sina. Aya ya tatu nasema sijajifunza hekima, wala sijui kitu juu ya Mungu mtakatifu. Sasa hapa tumeona kwamba kumbe mtu mpumbavu na mtu ambaye hana hekima ni yule ambaye hajamjua Mungu. Kwa hiyo yule mtu ambaye hajamjua Mungu hana akili ya kibinadamu, bali amefananishwa na mtu ambaye ana akili ya mnyama. Kwa mtu mwenye akili ya mnyama ndiyo yule ambaye bado hajapata maarifa ya kumfahamu Mungu. Ukiendelea katika kitabu cha Methali 30 aya yake ya 4 inasema, ni nani aliyepanda juu mbinguni akashuka chini? Ni nani aliyekamata upepo mkononi? Ni nani aliyefunga maji katika kitambaa?
Ni nani aliyeweka mipaka yote ya dunia? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe? Niambie kama wajua. Kwa hiyo mtu aliyefananishwa na mnyama ambaye hana maarifa na akili ya kibinadamu ni yule mtu ambaye hana maarifa katika kumjua Mungu aliyeumba akiwa na mwanawe. Ni Mungu ambaye aliumba akiwa na mwanawe. Huyo ndiye Mungu ambaye mtu mwenye akili ya kibinadamu anaweza akawa anamfahamu. Kwa hiyo kama wewe unamjua Mungu na una akili ya kibinadamu, lazima umjue huyu Mungu ambaye aliumba akiwa na mwanawe. Ndio maana hapa Suleimani anasema kwamba jina lake ni nani na ni nani jina la mwanawe kama walijua. Basi tutaangalia pia hiki kitabu cha Methali, na tumegundua kwamba kumbe huyu Mungu aliyeumba aliumba akiwa na mwanawe. Ndio maana anasema kwamba ni nani anayeweza kuukamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyezifanya imara ncha zote za nchi? Huyo ni Mungu. Ni nani anaweza kuyafunga maji katika kitambaa? Huyo bado tu ni Mungu. Ni nani aliyepanda juu na kushuka chini? Huyo bado ni Mungu. Ni nani ambaye aliumba alafu anasema ni nani jina lake na ni nani jina la mwanawe? Kwa hiyo huyu Mungu aliyeumba hakuumba akiwa peke yake, aliumba akiwa na mwanawe. Sasa tuangalie kitabu cha Methali, kitabu cha Methali pale katika Methali 1, tutaanza pale pale katika kitabu cha Methali 1 ili tupate kuelewa kwamba ni nini tunachokiangalia ili tupate kuwa salama katika hizi siku za mwisho. Nitasoma. Inasema kwamba katika kitabu cha Methali 1 sura yake ya aya yake ya kwanza, anasema kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu. Wacha nianze katika kitabu cha Methali 8 aya yake ya 22. Aya yake ya 22 inasema kwamba katika 8:22 inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nilitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati havijakuwako vilindi nalizaliwa, wakati hazijakuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Hapa tunakuta maneno ambayo hapa hiki kitabu ni cha Methali ambacho ni cha Suleimani, lakini anasema kwamba kabla ya chochote alizaliwa. Sasa huyu aliyezaliwa kabla ya chochote ni nani? Aliyezaliwa kabla ya chochote ni nani? Ndio nikapenda tuanze katika kitabu cha Methali, katika kitabu cha Methali 1, niko pale ili tupate kuona kwamba katika Methali 8:1 inasema kwamba je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Hapa anauliza kwamba huyu hekima halii, sio kwamba hekima hailii, no. Hekima halii, yani kuonyesha kwamba ni mtu, sio kwamba ni hekima ni kitu. Ni mtu halii, ufahamu hatoi sauti yake. Sasa huyu hekima, ili tumjue, tukaendelee kitabu cha Methali 8:23 pale. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tupo katika somo ambalo tunataka tumjue Mungu aliyeumba ni nani ili tupate kumtukuza, maana ni ujumbe wa malaika watatu, na tupo katika kuangalia huyu malaika wa kwanza alikuwa amebeba ujumbe gani. Tumegundua kwamba malaika wa kwanza anatutaka turudi katika ibada ya kweli. Malaika wa kwanza anatutaka tumsujudie Mungu aliyeumba peke yake. Kwa hiyo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 aya yake ya 24 inasema kwamba Inasema kwamba 24 pale inasema, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wagiriki ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya. Hapa tunaona kwamba kumbe hekima ya Mungu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Hekima ya Mungu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Kwa hiyo pale katika kitabu cha Methali 8 aya yake ya 20, aya yake ya kwanza anaposema kwamba hekima halii, hekima hatoi sauti, kumbe huyo alikuwa ni Yesu Kristo. Tunaendelea katika Methali 8 aya yake ya 24 pale inaendelea kusema kwamba wakati havijakuwako vilindi nalizaliwa, wakati hazijakuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Huyu ni Yesu anasema kwamba alizaliwa. Inaendelea kusema kwamba alipokuwa hajaiumba dunia wala mashamba wala chanzo cha udongo wa dunia, alipozithibitisha mbingu na nilikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo hapa kumbe wakati Mungu anaumba, aliumba akiwa na mwanawe. Hapa Yesu Kristo anasema kwamba alikuwa kama fundi stadi, alikuwa kama fundi stadi wake. Kwa hiyo naweza nikatoa mfano kwamba ni kama vile fundi anaweka ramani, au mtu anataka nyumba anachora ramani ya kumpa fundi aende aka design ile nyumba anayotaka. Mfano anataka chumba, vyumba vyo vitatu, huenda labda na sebule, huenda labda na choo, huenda labda na jiko. Kwa hiyo aliyekuwa anaenda kufanya pale tumeona kwamba ni Yesu Kristo. Kama vile Wakolosai 1 aya yake 15 inasema kwamba aliumba Yesu Kristo aliumba. Huyu Yesu Kristo pia yeye ndiye alikuwa fundi stadi, katika yeye vitu vyote viliumbwa. Hebu tukaangalie kitabu hicho cha Wakolosai ili tukapate kuelewa inasemaje. Katika kitabu cha Wakolosai pale inasema kwamba nipo pale, inasema kwamba Wakolosai 1 aya yake ni ya 16, inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au miliki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo kumbe vitu vyote viliumbwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza anaposema kwamba tumsujudie Mungu aliyeumba, Mungu aliyeumba chemichemi, aliyeumba vyote, ni Mungu aliyeumba kupitia mwanawe. Kwa hiyo kama wewe unamsujudia Mungu aliyeumba akiwa peke yake, aliyeumba, Mungu ambaye hana mwana, huyo siye Mungu aliyeumba, huyo si Mungu muumbaji. Kwa hiyo Mungu tunayepaswa kumsujudia ni Mungu aliyeumba akiwa na mwanawe na si Mungu mwingine. Mungu aliyeumba akiwa na mwanawe ndiye Mungu Baba. Aliumba akiwa na mwanawe, aliumba kupitia kwa mwanawe. Na tutaenda kuangalia pia kitabu cha Waebrania, no, kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana pale tutaangalia 1 aya yake ya kwanza. Injili Ya Yohana 1:1. Inasemaje pale? Inasema hivi. Nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kumbe huyu Yesu Kristo kwanza kabisa alikuwa kwa Mungu na akatoka kwa Mungu, yani akazaliwa na Mungu. Na baada ya hapo hakikufanyika chochote kilichofanyika ila kilifanyika kupitia kwa yeye mwenyewe Yesu Kristo. Kwa hiyo chochote kilichofanyika kilifanyika kupitia kwa Yesu Kristo, si mwingine. Ndio hapa anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kupitia kwa huyo neno. Sasa basi, anayepaswa kusujudiwa na kuabudiwa na kupewa sifa ni Mungu mmoja mwenye mwana. Swali linakuja, je, Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye amezaliwa na Mungu mwenyewe anafaa kuabudiwa? Anafaa kupewa sifa? Kama hafai, tujue, Biblia ituambie. Na kama anastahili kupewa sifa, Biblia pia itatuambia. Sasa tunapenda tujifunze taratibu. Twende tukaangalie kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, sura yake ya kwanza. Naam, ya kwanza. Waebrania sura yake ya kwanza aya yake ya 6 pale. Nayo Biblia Takatifu, mkusanyiko wa vitabu vyote vya Mungu, vitabu vyote vya manabii na mitume, inasema: hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Sikiliza kwanza hayo maneno. Huyu Yesu Kristo naye kumbe anafaa kuabudiwa na kupewa sifa kama vile Mungu Baba anavyopewa sifa na kuabudiwa. Kumbe katika Waebrania, waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, aya yake ya 6 anasema, hata Mungu sasa amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kumbe hata malaika, acha mimi na wewe wanadamu, malaika bado wanamsujudu mwana wa Mungu. Anasema kwamba na kuhusu malaika asema, huyu Mungu anasema kuhusu malaika, awafanya malaika wote kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Katika 8 anasema hivi, lakini kuhusu mwana asema, Mungu anasema kuhusu mwana, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Mungu anamuita mwana wa Mungu, anamuita mwanawe Mungu. Anasema pia, kiti chako cha enzi ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya haki. Umependa haki, ewe Yesu, umechukia maasi, ewe Yesu. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kwa hiyo Yesu Kristo amependa haki, amechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wa Yesu Kristo anasema amempaka mafuta ya shangwe kupita wengine wote. Katika 10 anasema, na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibiwa, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazikunja, na kama mavazi zitabadilishwa, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Sasa huyu Yesu kumbe bado Biblia inatuambia kwamba katika yeye vitu vyote viliumbwa, katika yeye vitu vyote vilifanyika. Pia yeye anafaa kupewa sifa na kusujudiwa na kuabudiwa. Huyu mwana wa Mungu anafaa. Lakini kabla sijaendelea kukisoma kwanza hiki kitabu au mkusanyiko wa vitabu vyote vya Mungu ambacho kinaitwa Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vyote vya Mungu. Neno Biblia ni neno ambalo Linabeba neno hilo, mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo Biblia sio kitabu kimoja. Asije akakuchanganya mtu akakwambia Biblia ni nabii gani ameleta kitabu kinaitwa Biblia. Hapana, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vyote vya mitume na manabii. Sasa hapa mkononi mwangu ninacho kitabu kingine katika hili somo, hiki hapa. Hiki kitabu kinaitwa Qur'ani Tukufu. Kinaitwa Qur'ani Tukufu. Hiki kitabu kinaaminika na kinaaminiwa na mabilioni ya watu hapa duniani. Sasa katika hili somo langu la kujifunza kuhusiana na Mungu anayefaa kuabudiwa, nitakwenda kuangalia katika kitabu cha Qur'ani, sura yake ni ya 80, naam, sura yake ni ya 43 pale. Naam, 43 pale, nipo pale katika aya yake ya sura yake ya 43 na aya yake ni ya naam, nipo pale katika kitabu cha Qur'ani kinaitwa Qur'ani Tukufu, sura yake ya 43 na aya yake ya 81 inasema: Sema, sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu. Nitarudia tena, inasema: sema Muhammadi, sema Mwenyezi Mungu. Muhammad anasema sasa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu. Sasa huyu Muhammad anasema kwamba Mungu angekuwa na mtoto, basi Muhammadi angekuwa wa kwanza wa kumsujudu mtoto huyo, kwa sababu ni mtoto wa Mungu wake. Kwa hiyo kumbe shida ya Muhammadi katika Yesu kusujudiwa haipo, ila shida yake yeye hakujua tu kama Mungu ana mtoto, kama Mungu ana mwana. Kwa hiyo Muhammad anakiri kwamba laiti angejua kwamba Mungu ana mtoto, huyo mtoto wa Mungu angemsujudia. Huyo mtoto wa Mungu angemsujudia. Kwa hiyo kuhusu kumsujudia mtoto wa Mungu, hata Muhammad anasema kwamba hiyo si shida kwake, kwa maana hata kama yeye angejua kwamba Mungu ana mtoto, kwake isingekuwa shida kumsujudia. Tena anasema yeye ndo angekuwa wa kwanza kumsujudia kwa sababu ni mtoto wa Mungu wake. Nitasoma aya nyingine katika kitabu kinachoitwa Qur'ani Tukufu. Nitasoma aya mbili afu nitakifunika, alafu tutaendelea kusoma mkusanyiko wa vitabu vyote vya Mungu ambavyo unaitwa Biblia. Katika sura yake ya 19 pale, hiki kitabu cha Qur'ani Tukufu inasema katika 19, nitaanza aya yake ya 89. Naam, 19 aya yake ya 89 pale, nayo inasema kwamba bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Nitaanza 88 samani 88 pale inasema kwamba na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Hapa kwanza wanasema kwamba wale ambao wanasema Mungu ana mtoto wameitwa ni makafiri. Kwa hiyo kama Mungu amewahi kusema yeye ana mtoto ni kafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Kama Yesu amewahi kusema yeye ni mwana wa Mungu ni kafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Kama mitume au mtume yoyote amewahi kusema Mungu ana mwana ni kafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kumtukana kwanza Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu amesema Yesu ni mwanawe katika 17:5 pale kitabu cha Mathayo. Pia Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu katika Injili ya Yohana Katika Injili ya Yohana 10:36 pale. Pia mitume wamesema pia Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo pia wameitwa makafiri kwa mujibu wa hiki kitabu kinachoitwa Qur'ani tukufu. Basi nisiende huko, lakini inaendelea kusema, bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Kwa hiyo kwa kusema Mungu ana mtoto kwa mujibu wa Qur'ani ni jambo linalochukiza sana, linachukiza sana. Inaendelea kusema 90. Anasema zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka. Hebu sikiliza. Yaani mbingu zinatikisika, ardhi inatikisika kwa tamko la kusema Mungu ana mwana. Kwa hiyo anasema yaani inakatika vipande vipande kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Hiki kitabu nakifunika. Kwa hiyo kwa kule kusema Mungu ana mtoto, mbingu na ardhi zinatikisika, milima inataka kupasuka pasuka kusema hivyo. Kwa hiyo hili jambo la kusema Mungu ana mtoto, Yesu ni mwana wa Mungu, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo Qur'ani inakiri kwamba mbingu zinakaribia kutikisika. Wapo watu wengi sana wanampa cheo Mungu ama wanampa cheo Yesu Kristo kwamba wanamuita ni Mungu mkuu, wanamuita Yesu Kristo kwamba yeye ni Mungu mwana, wakifikiri kwamba huenda labda kwa kusema hivyo wanampandisha ama wanampa cheo. Lakini mimi naweza kusema kwamba kwa kusema hivyo mnakuwa mnamshusha kabisa. Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu na hivyo ndivyo alivyo, na kwa kusema hivyo ndipo imani ya kweli inathibitika. Kwa imani ya kweli sio kusema Yesu ni Mungu mwana wala ni Mungu mkuu, hapana. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kusema hivyo hapo unakuwa umemuinua na kumpa sifa yake huyu mwana wa Mungu, huyu Yesu Kristo. Nitaangazia kitabu kimoja ambacho kitatupa mwongozo, kitabu cha Injili ya Yohana, kwamba huyu Yesu Kristo alikuwa anawafundisha nini watu aliyokuwa anakutana nao kuhusu wamjue yeye kuwa ni nani au waamini nini kuhusu Yesu Kristo. Katika Injili ya Yohana sura yake ya 9 aya yake ya 35. Hiki kitabu cha Injili ya Yohana katika sura yake ya 9 inaongelea ndugu mmoja ambaye alikuwa na matatizo na Yesu akamponya, na baada ya kumponya kipindi hicho ilikuwa ukionekana wewe unamkubali Yesu ulikuwa unatengwa na masinagogi. Kwa hiyo kama sasa hivi watu wanaogopa kutengwa na majumba yao ya kuabudia na mataasisi yao, kwamba leo ukiukubali ukweli utatengwa, hautasaidiwa. Kwa hiyo hapa pia kuna kijana mmoja baada ya kumkubali Yesu alitengwa na masinagogi. Na baada ya Yesu kuona ametengwa alimfuata akasema, ndio naenda kusoma hapa. Inasema kwamba Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Naye alipomwona alisema, anamwambia sasa huyu kijana, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Kwa hiyo huyu kijana alikuwa hana shida tulionayo sisi leo, mimi na wewe. Yeye shida yake ilikuwa ni kuambia watu ukweli, naye akaufuata. Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Kwa hiyo Yesu akamwambia huyu kijana, mwana wa Mungu umekwisha muona, na huyo anayesema na wewe huyo ndiye. Akasema sasa, akasema naamini Bwana. Kwa hiyo aliamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Pia akasema hivi, akamsujudia. Baada ya kumkubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, akamsujudia. Kwa hiyo imani ya watu wa Mungu ama Yesu aliyekuwa anaifundisha, tumfahamu Yesu kama ni nani, alikuwa anatufundisha Yesu Kristo tumjue kama yeye ni mwana wa Mungu. Nitaenda kuangalia kitabu pia kimoja cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, nipo pale Katika sura yake ya 7, 7 aya yake hapana, samahani, ni sura yake naam, sura yake ya 8 na aya yake, tutaanza aya yake ya 28. Hapana, 30, no, ni 30, ni 30, ni 38, sio 28. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume aya yake ya 38, 8 aya yake ya 38 inasema, nitaanza 37 pale. Naam, pale pale. Matendo ya Mitume 8:37 inasema, naam, inasema Filipo, nianze 36, inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, anamwambia towashi, akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Basi towashi akamjibu Filipo akasema, akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Filipo akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hiyo imani itakayokufanya leo hii ubatizwe ni imani ya kukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani ya kubatizwa, sio imani ya kusema kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba, Mwana na Roho ili ubatizwe. Hiyo si imani, bali imani ya kukufanya leo hii ubatizwe ni imani ya kumkiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Nitaenda kuangalia pia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Naam, Ufunuo wa Yohana 22 pale kuna maneno pia ambayo natamani tukajifunze. Naam, nipo pale katika Ufunuo wa Yohana 22. Naam, Ufunuo wa Yohana 22 aya yake ya 8 pale, nipo pale, nayo inasema, nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye malaika akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako, maana manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Kwa hiyo hapa pia malaika wanakubali kwamba wao hawastahili kusujudiwa. Anasema anayefaa kusujudiwa ni Mungu. Wakati namalizia katika kitabu cha Ufunuo Yohana 5 na Ufunuo Yohana 5 katika aya yake ya 11 pale, nayo inasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa maelfu na mamilioni, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwake mwana kondoo hata milele na milele. Kwa hiyo kumbe heshima na utukufu na uweza anayefaa kupokea Ni Mungu mwenye enzi, Mungu muumbaji aliyeumba kupitia kwa mwanawe na kwa mwana Yesu Kristo. Heshima na utukufu vina yeye hata milele na milele. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unatutaka turudi katika ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu aliyeumba. Huyo Mungu aliyeumba aliumba akiwa na mwana. Kwa hiyo kama unataka kurudi kwa Mungu wa kweli aliyeumba, ni yule Mungu aliyeumba akiwa na mwana na si mwingine. Ni Mungu Baba aliyeumba akiwa na mwana. Na kwa kumalizia, nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili wa kwanza, kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorinto 6 aya yake ya 8 aya yake ya 6 pale inasema kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa vitu vyote vimetoka kwa huyu Mungu mmoja aliye Baba. Inasema nasi tunaishi kwake huyo Mungu mmoja aliye Baba. Nasema yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo. Kwa hiyo vitu vyote vimekuwapo kwa kupitia kwa Yesu na sisi kwa yeye. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Kwa ujuzi huu wa kujua kwamba yuko Mungu mmoja tu aliye Baba mwenye mwana aliyeumba vitu vyote kupitia kwake, huu ujuzi haupo ndani ya watu wengi. Sasa mimi nasema kwamba Mungu akubariki wewe utakayefuatilia hili somo, au wewe ambaye uliko pamoja nami tangu mwanzo. Nasema kwamba usiishie tu kusikia haya maneno, ukajisomee na ukachunguze mwenyewe kwamba wapi huelewi, wapi umeelewa, na kama kuna sehemu unaona nimeenda tofauti, basi katika comment unaweza ukacomment hapo. Na ningependa hii video kama utaona inafaa, unaweza ukaishare na ukalike, na kwa kufanya hivyo utakuwa umepeleka huu ujumbe kuwafikia watu wengi zaidi katika kipindi hiki cha mwisho, na wewe utakuwa umeungana pamoja nami na pamoja na wengi wengine ambao wapo katika kipindi hiki cha kukamilisha ama kwa kumaliza kabisa ujumbe wa wakati. Basi mimi ningependa niishie hapa kwa leo, ningependa tuombe. Asante Baba uliye mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, umekuwa mwema katika maisha yetu masaa haya, umetusaidia na umenisaidia, nimeliweza kulitoa hili somo ambalo ulikuwa unanihimiza nilitoe. Pale nilipokosea Baba, naomba ukanisaidie siku nyingine nikarudia vizuri, ukaniguse kinywa hiki kwa kaa la moto, nikapate kuyanena maneno aliyokuwa ya kupendeza wewe na ya kweli. Najikabidhi mikononi mwako Baba masaa haya, nimeomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.